Performance ya Zuchu ambayo imefanyika wikendi hii hapa nchini Kenya, Nairobi, Kasarani Stadium, imekuwa gumzo kubwa na imekuwa ni story ambayo sasa hivi imekuwa ikiibua hisia za kila mmoja. Jana vyombo mbalimbali vya habari katika vipindi vya burudani ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo alikuwa akizungumza, na kikubwa ambacho amekuwa akizungumza ni kutokana na zile clip ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikionekana Zuchu akiwa ana perform. Wakati huo pia Wakenya kwenye uwanja wa Kasarani wakionekana kuimba wimbo wa taifa. Media nyingi zimelichukua jambo hilo vile vile kama vile ambavyo imeonekana. Sasa jana kwenye moja kati ya kipindi cha burudani, moja kati ya media kubwa tu ilikuwa ikizungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea, kwa maana kwamba kama vile ambavyo video clip zilikuwa zikionekana Zuchu akiwa ana perform kwenye uwanja wa Kasarani kwenye finali za CHAN, huku Wakenya wakiwa wanaimba wimbo wa taifa, kwa maana kwamba kuonesha kama hawajali kile ambacho Zuchu anakifanya. Sasa mara baada ya hiyo media kuweza kuposti hiyo video akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea, Zuchu akaona asipoe, akaja kwenye Instagram na alichokiandika ni kusikitishwa kidogo na kile ambacho waandishi wa habari na watangazaji wamezungumza kuhusiana na tukio lake na scenario ambayo ilijitokeza. Zuchu alikanusha kwamba sio kweli kwamba mashabiki katika uwanja wa Kasarani walikuwa wanasikiliza wimbo wa taifa na wasijue kinachoendelea wakati Zuchu akiwa ana perform. Isipokuwa kwa mujibu wa Zuchu amedai kwamba kile kilichotokea ni kwamba ni baadhi ya watu ambao wana chuki na yeye wameunganisha clip na kuunganisha na zile ambazo yeye alikuwa akiperform ili mradi tu kumharibia, lakini kilichoonekana kwenye zile video clip hakuna ukweli wowote, huku pia akiwataka waandishi wa habari kufanya research zaidi kabla ya kuzungumza kitu chochote kile, hususan vile vitu pia ambavyo vimekuwa vikionekana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mara baada ya clip hiyo, kuna moja kati ya shabiki tena ambaye yeye anajiita David.Gachi. Yeye pia alikuja kuandika mara baada ya Zuchu kuweza kuandika mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho waandishi wa habari walikizungumza. David.Gachi akasema kwamba heri angekuja hata Marioo, Mbosso, Nandy, Alikiba au hata Hamo, Konde Boy. Nakubali mno, ila Zuhura bado hanivutii kama awali. Abadili mtindo, wimbo za kitoto kidogo tabu. Akaweka bendera ya Kenya pale. Sijajua kama alikuwa anamaanisha ni yeye ni kutokea Kenya au la, ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Zuchu akaona aje tena kumjibu, akamtagi pale akasema, yani hao uliowataja hawakuhitajika, wangehitajika wangeitwa. Ndugu David, now go and joke, akamaanisha hivyo. Sasa Kim underscore kiungo kwa chini akasema unateseka sana na mafanikio ya huyu dada, kwani wakongwe si walikuwepo? Harmonize, Alikiba, Nandy, JD, mbona hawakuitwa? Acha wivu mwanaume, mimi nimeona kaua sana kile ambacho alikifanya. User underscore daddy amesema kwamba official Zuchu, you still a low performer in high stage, that is reality. Watu wakitoa mitazamo yao kuhusiana na kile ambacho alikideliver siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kasarani. Lakini Jojeta underscore Valentine po akasema mimi nakupenda sana dada Zuhura, achana na hao maadui, ndio muhimu kuwepo maishani mwako ili pia uweze kutoboa. Lakini Diamond Platnumz.2 akasema Yuzo Dad anasema you are very stupid, chukua omema na mahindi ukule ni njaa tu. Lakini Milia underscore Brown akasema kwamba ila makasiriko. Na wa mwisho Black Panther akasema kwamba David.Gachi, wewe naye usitekeshe walonuna. Sasa hao waliotajwa wangeenda kufanya nini hapa Bongo tu? Zuchu anawakalisha show zote, ndio itakuwa nchi za nje. On the international stage Zuchu has been on, na kila moja huwa anakiwasha from Africa Soundset, Africa Benefit Concert, Move Africa in Rwanda, Trace zote she always delivers, na hata hii show ya juzi she gave the best performance. Kuna wasanii wenu walienda opening ceremony, hakuna hata mtu ambaye anawakumbuka, but Zuchu is the talk of town. Alafu sasa her performance is trending Kenya number 5 for music, yani punguzeni chuki na husband. So ni mashabiki tu hao ambao walikuwa wanajaribu kuelezea kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea.
Baadhi yao wakiungana na Zuchu, lakini wengi pia walikuwa ni kama wanampinga Davy Gachi kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumza na mtazamo wake kuhusiana na aina ya wasanii ambao walikuwa wana perform pale. Ni kama hakukubaliana kabisa na kile ambacho Zuchu alikuwa amekifanya. Lakini yote haya imetokana na kile ambacho kilizungumzwa na watangazaji wa kipindi cha burudani kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza pale, na walikuwa wanakemea, lakini Zuchu amepingana na kile ambacho amekizungumza na dai kwamba sio kweli kwamba Wakenya walikuwa wanaimba wimbo wa taifa, isipokuwa ni kuna baadhi ya watu ambao wanachuki na yeye wametengeneza zile clip ili kuweza kumharibia. Una mtazamo gani kuhusiana na hicho? Unaweza ukaendelea kusubscribe ili pia uweze kupata notification kila story mpya ambayo inawekwa. Lakini pia nakumbusha usiache kushare na kucomment. Yo, mimi naitwa Bernard.